Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Hapa ujue ninachofurahi sasa hivi ni kwamba timu yangu inafanya vizuri, afu ndugu yangu upande wa pili anateseka. Kwa hiyo mimi nafurahi. Unajua sisi ili tuwe na furaha zaidi ni kumuona yule bwana anateseka, anataabika. Na kiukweli wanataabika kweli kweli. Washabiki wao siku hizi wanakuja kwenye mechi za Yanga, maana yake wanaona kabisa furaha hapa kuipata kama kweli ni watu wa mpira, wanaona bora waje kuangalia mechi za Yanga. Yaani hayo ni maneno ya kufarijiana, lakini kiuhalisia ukiangalia hakuna faraja yenye uhalisia hapo. Hakuna. Sio, umeelewa? Yaani nani unaenda Petro yule amecheza naye nani yule Esperance ameonyesha kiwango cha kawaida cha kawaida cha kawaida na akashindwa kumfunga.
Esperance de Tunis,
Kweli anakuja kupata matokeo kwa yule aitwa nani yule, kuna Petro Atletico de Luanda.
Petro Atletico de Luanda,
Oya, kuna watu wawili na kuna yule mmoja anaitwa Sedi Melei. Wale watu wote hatari, hawacheki na mtu. Na kwa ile timu unavyoiona kweli ndugu yangu kuna matumaini yoyote? Mimi niwaambie tu wananchi, tukutane Zanzibar, hii timu yetu, huyu Depu, huyu Okello. Jamani, jamani, jamani. Sisi tunawaambia jamani, wananchi tukutane Zanzibar, sisi tuna furaha, tunajua kuna jambo kubwa. Ni kiukweli sisi washabiki wa Yanga tuna matumaini makubwa na sajili ambazo tumezifanya. Tunaamini kiukweli tunaenda kutengeneza Yanga ya hatari zaidi. Yaani kwa sasa mimi sasa hivi vitu vinavyonipa furaha viwili tu. Yanga Soka School pamoja na Yanga yangu, Yanga Afrika. Yaani vitu ambavyo vinanipa furaha nikifikiria watoto wangu Soka School na enjoy, nikija huku kwenye Yanga Afrika, yani ndio kabisa mambo lele lele. Tumemuona wote Okello, Starboy, Wonder Kid.
Starboy.
Yaani unaona jinsi gani kwamba watu wanajaribu kumsahau kabisa Stephane Aziz Ki. Yaani anachokifanya Okello ni mchezaji ambaye hatumii jasho, hatoki jasho, hatumii nguvu nyingi, ni akili na touch zenye ufanisi mkubwa. Akipiga pasi yake ujue kabisa hii inaenda kuleta madhara. Akisema apige goli unaona kabisa kuna madhara. Yaani mchezaji ambaye katulia, anacheza kwa ufundi wa hali ya juu. Kiukweli tunajivunia kuwa na wachezaji wakubwa wenye madaraja makubwa kama haya. Na hii ndio Young Africans. Inafika wakati unaposema wewe ni timu kubwa, lazima kweli uwe na wachezaji wakubwa. Na Young Africans tunakionyesha kadri siku zinavyoendelea kuja. Wachezaji wakubwa wanajiunga ndani ya Young Africans, lakini wanaonesha ukubwa wao ndani ya Young Africans. Sisi tuna furaha.
Alama 9 tunaishangaza dunia, tunazipata na tunaenda hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Niite Ahmed Ally Ubaya Ubwela.
E bwana, mimi sina cha kuwaambia wananchi zaidi ya tukutane Zanzibar kwa hii timu ambayo Young Africans tunayo. Hebu angalia, anatoka Mudathiri haya anaingia Damaro.
Hiyo
Yaani anatoka mtu anaingia mtu.
kauli ya Ahmed Ally, alama 9 tunaishangaza dunia, tunatinga robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ahmed Ally anasemaje? Ehe. Ehe. Kwa mechi zilizobaki zote wanashinda.
Niite Ahmed Ally Ubaya Ubwela.
Ndio maana yake.
Ah, ndio hivyo.
Mimi.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.